Ili swala la Ali kumpokea huyu mgeni hapa kijijini kutoka huko mjini, alafu huyu mgeni anakuja hapa kijijini anamchukua mke wa rafiki yetu Shakii. Kwa sababu haiwezekani. Shakii sisi mwanetu, sisi Shakii rafiki yetu, kila kitu hapa kijijini tunafanya naye Shakii. Afu mtu anatoka tu huko anakuja anamchukua mke wa rafiki yetu.
Ila nyinyi sikilizeni. Mimi muda mwingine nikiwa naongeaga vitu hapa, mnanionaga naongea pumba. Kwa sababu tu wanasememea sememea mashamba hapa ya watu. Hili swala linaumizwa kwa wote hapa. Juzi tu nimetoka kuona amepita hapa. Juzi tu nimetoka kuona amepita hapa.
Kiukweli ndugu zangu, twende mbele na kurudi nyuma. Tusikae tu kumlaumu Ali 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 Ali. Makosa ni ya yule mwanamke. Haiwezekani mtu anatoka tu huko eti kisa ametoka mjini ndio umkubalie, wakati wewe unajua wewe ni mke wa mtu.
Sio kweli mzee. Sio kweli. Hashumu kwa mara kwa mke wako utajisikiaje mzee? Sema na kwa mke wako wewe utajisikiaje?
Bwana Juma, chini zangu mimi ninavyoona hapa, siendelee yani kutoa lawama bila zina msingi.
Upo sahihi. Ili swala itabidi ndugu zanguni hapa tuvite yule mtu tuongee naye, au aidha tuje tukamfuata yule mtu tuongee naye, kwa sababu haiwezekani atuchafulie kijiji chetu. Au mnasemaje ndugu zangu?
Tumfuate wapi? Tumfuate wapi? Tumuite hapa hapa kijiweni, tuje kuongea naye hapa hapa kijiweni. Kwa sababu tukimfuata huko ataanza kusema oh, sijui nini na nini na nini na nini, wamenifuata sijui wameongea nini. Tumuite hapa kijiweni, tuje kuongea naye hapa hapa kijiweni, tumalize hapa hapa kijiweni.
Lakini kumbukeni Shakia anaumwa yule, na mnajua nyote. Mimi nachoona hapa cha kufanya hapa kuchanga changa mwenye 200, 500, 1000 tumsaidie.
Aswa hilo swala lako uliongea lipo sahihi kabisa. Ndugu zanguni, kama nilivyoongea ndugu yetu hapa, inatakiwa msaada tumsaidie yule ndugu yetu. Kama hilo swala lingine tumelivalia njuga na hilo lingine lao la kuumwa tulivalia njuga vile vile tumsaidie.
Kwa hilo mimi nipo tayari, nipo tayari.
Sawa, haina taabu.
Limepita hiyo.
Sawa, haina shida.
Naomba uniache. Sina uniache kabisa naondoka.
Unaenda kutafuta riziki vipi sasa? Fatuma.
Wewe kazi gani unaoifanya? Una kazi gani? Na hasa naenda kutafuta riziki.
Hebu Fatuma, hebu tusikilizane kwanza, sikiliza. Nataka nijue mke wangu unaelekea wapi?
Kwa hiyo ukijua una faida gani?
Mimi ni mume wako. Sasa lazima nijue kwamba unaelekea wapi mke wangu. Sasa unasema mimi nikijua na faida gani tena?
Kwa hiyo Kumbe unajua kwamba ni mume wangu.
lazima nijue wapi unaenda.
Kwa hiyo inawezekana vipi mimi mwanamke nikatafuta riziki wewe umejituliza humu ndani? Sasa wewe mwanaume mpumbavu. Hivi kusema kama mzee usije nikukate. Hivi una akili? Alafu nikae nikuvumilia tu humu ndani, nimechoka na upumbavu wako na ufanye.
Hebu nisikilize Fatuma. Wewe ni mke wangu. Sawa? Nimekuwa katika hali hii isiyo sababu wewe uninyanyase. Nisikuulize unakwenda wapi? Eti nikikuuliza unaenda wapi, yaani unaniambia mimi sitaki kujua.
Una faida. Nakulisha humu ndani, hakuna mbwadu yako yote anakuja kukulisha humu ndani. Si unaelewa mbwa wewe? Nakulisha ndugu zako wamekususa. Lakini wewe uone fadhila zangu humu ndani, uone nini? Na udugu na wewe mimi.
Ni mume wako?
Sawa, ni mume wangu. Sina udugu na wewe. Ukoo wangu na ukoo wako ufanani. Hilo swali niachie mimi. Mbona unielewi?
Fatuma, unakosea.
Nachokosea nini?
Tena unanikosea sana.
Nachokosea mimi nini?
Hivi wewe Fatuma unajisikiaje kama wewe ungevata, yaani hivi nilivyokuwa mimi ungekuwa wewe?
Ningejisikiaje? Afu mimi sichukua hivyo sasa. Mimi naondoka zangu, sitaki maneno mengi. Kama unajiweza, nifuate ninapoenda. Maswali sitaki. Sina muda wa kupoteza kukusikiza mtu kama wewe. Sawa, eh? Namba tulia kule ndani. Tuna usinifuate.
Natembea mwili.
Alafu Mama Juma wangu siku hizi naye anapunja maandazi eh?
Anapunja kweli, sasa hiyo andazi ile shilingi 100 kweli.
Ndio nini, ngano au ni vipi?
Wanasema si mafuta.
Sasa kama mafuta wapike tu kama zamani. Yaani kama mfumo wa chapati za maji.
Tafanyaje, ndio hivyo.
Sawa, hamna shida.
Wala sifahamu
Chai nayo na sukari. Lakini mama yangu kipindi hiko alikuwa anapenda sana kutia sukari. Basi na sisi watu wa kusini tumezoea hivyo kwamba tunapenda chai yenye sukari nyingi. Ili tukinywa sasa baadaye mdomo una natanata. Mshamaliza kunywa chai kile mdomo unakuta una ganda ganda hivi.
Na mimi nimekujua mume wangu unapenda sukari nyingi, na ndio maana naika sukari nyingi.
Kula mke wangu.
Ukianza kuongea wewe.
Unanijali wewe.
Nakupenda mume wangu.
Mke wangu.
Be.
Unajua mimi mke wangu nakupenda sana.
Najua.
Na kukupenda kwangu kila siku huwa nakuwa na mashaka. Sio mashaka ya vipi? Yaani ninakuwa na wasiwasi, naona mke wangu huyu kweli nitaishi naye mpaka mimi maisha yangu yatapofikia mwisho au nitachukuliwa katikati kulingana na hali zangu hizi. Unajua sisi wanaume tunaogopa sana matapeli hao wa mapenzi. Anaweza akaja pakakuta mtoto mzuri kama wewe, alafu ukiangalia mimi kapuku kama hivi, akakuchukulia mbali.
Mimi siangalii.
Kuhusu mapenzi, mimi kwangu kama bahari. Kama ushawahi kuona bahari inakauka, basi na kwangu mapenzi yatakauka. Lakini kama hujawahi kuona bahari inakauka, zaidi ya kwenda maji sijui wapi anakwenda lakini anarudi. Ndio mimi. Yaani kama unateka unamwaga, lakini maji yako pale pale. Tutafika pakubwa zaidi ya hapo tupo.
Mimi naamini Mungu ipo siku atatupa tu.
Ama kweli nimekuwa bwegenazi. Na macho matatu lakini sioni chochote. Nimepewa masikio lakini sitakiwi kusikia chochote. Lakini pia nimepewa macho. Macho ni kama boseni tu, sitakiwi kuona chochote. Yote kwa sababu marehemu baba yangu amefariki dunia. Mimi leo Fatuma kunifanyia hivi, eh?
Ninajisumbua kwa ya maradhi hadi mpenzi umekuwa adui, unanitoa machozi, sungura wangu umekuwa chui. Jua kuwa hivi wala sijapenda mimi, ni Mwenyezi.
Usijali ndugu yangu.
Sawa.
Huyo ndugu yako utampata tu. Kwa hiyo hata usiwe na shaka.
Haina shida.
Tunajua hiki kijiji ni kikubwa.
Haina shida, na mimi nashukuru kwa ukarimu wako, nashukuru sana ndugu yangu.
Maana unapoanza kumtafuta mtu, huwezi kumpata kwa mara moja.
Shemeji, asante kwa chai bwana.
Usijali shemeji, karibu.
Bwana nilimisi sana miogo.
Karibu, hata usijali, kawaida.
Najua ndio hivyo, tuzoe tu chai zetu za huku. Mshazoea nyinyi mjini huko mikate nini. Sisi huku miogo, matango na uji ndio vitu vyetu.
Nashukuru.
Mume wangu.
Naam.
Nakuomba mara moja.
Sawa.
Nakuita shemeji, sijui vipi.
Basi ngoja nimsikilize mara moja hapo.
Sawa, si tupo kidogo.
Ah.
Niambie.
Kwema.
Za toka siku ile, maana toka nilipokupokea ndo hatujaonana tena mpaka leo.
Salama tu, mimi nashukuru unipokea vizuri. Napenda ukarimu wenu.
Ali upo naye vipi kwani?
Ali. Ali huyu mimi sio ndugu yangu, ila ni msamaria mwema tu ambaye alinisaidia. Chanzo cha kuja huku mimi ni nilikuwa namtafuta ndugu, mpaka sasa hivi namtafuta ndugu yangu, bado sijafanikiwa kumpata. Huyo ndugu yangu mimi ni muda mrefu sana tumetengana. Yeye kwa analelewa na baba yangu mimi wa kambo, na mimi nililelewa na mama mjini. Anaitwa Mchuzi.
Hilo jina ni geni hapa kijijini, ila jitahidi utafute kwa sababu kijiji kikubwa hiki, unaweza ukampata tu.
Halo?
Halo.
Oh, mambo.
Safi, kwema?
Kwema, mimi yule.
Uko wapi sasa hivi?
Pale tupo Aidiana pale.
Maeneo gani?
Tunapokutania pale.
Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Samani. Akitoka hali mwambie natoka mara moja ila nitarudi.
Sawa.
Baadaye.
Nimeshindwa kabisa kumwambia.
Mbona umechelewa kuja? Umechelewa kufika.
Usikie. Samehe sana. Unajua chai pale ilichelewa kupikwa.
Wewe unajua kabisa pale mimi watu wenyewe ambea kama nini. Nimekaa hapa.
Usijali. Nisamehe, nisamehe.
Nimekusamehe.
Nashukuru sana. Alafu mimi sipendi tunapokutana sehemu kama hii porini. Unaweza katokea nyoka au mikenge tukapata madhara bure. Sasa tunafanyaje?
Mimi sijui.
Nimekumbuka kitu. Kesho Hadija atatoka. Aliniambia atatoka, anaenda kuangalia porini mkaa wake. Anasema sio utavuguka, sio utafanyaje? Maana atatoka. Hata yule mkewe naye ataenda shamba. Na mara pale nyumbani pale patakuwa hapo huru. Nakuomba kesho uje, sawa?
Saa ngapi sasa?
Kwa vile simu nilikupa, nitakufanya mawasiliano. Wakitoka tu nataka uje. Usichelewe sasa, uende kwa wakati. Maana yule mkewe achelewi kurudi au yule jamaa naye anaweza kawahi kurudi.
Sawa.
Sawa. Alafu unanifanya unanichanganya sana wewe. Yaani nashangaa mpaka kilichonileta kijijini hapa nasahau kwa sababu yako. Lazima nikupeleke mjini.
Sawa.
Na ukifika mjini sitaki kuita tena Fatuma. Utajiita Fatricious. Sawa.
Sawa.
Natembea mwili bila nafsi yangu, mengi yananikabili maishani mwangu.
Shem.
Karibu.
Asante.
Shemeji.
Oh, sasa hizi.
Safi, karibu.
Vipi mguu?
Mguu wangu ndio hivyo hivyo. Akucha kuna kucha, inaendelea vizuri lakini ndio hivyo. Lakini sio hali nzuri sana.
Dada yupo?
Hapana, ametoka.
Shem, una kifua?
Shemeji, sikuelewi unamaanisha nini?
Namaanisha huyo mkeo. Nimekutana naye kule na yule mgeni yule alopokelewa na Ali. Jinsi nilivyokuta.
Hebu ngoja shemeji, sikuja kuelewa vizuri. Yaani umemkuta anafanya nini?
Yaani katika mazingira niliyowakuta huyo mkeo na yule mgeni bila shaka wana mahusiano.
Ila shem, mimi sio mkaaji. Nimekuletea tu umbea wako huo, ila usinitaje.
Sawa shem, sawa.
Haya, kwa heri, mimi naondoka. Ugua pole. Ila usinitaje. Haya, sawa. Shoga yangu kikisema kirefu hatari.
Unapotua mgongo sasa.
Wewe, yani mimi hapa nipo nasikia kizunguzungu.
Ah, wewe vitaga bwana. Alafu nimekumbuka. Vipi jana?
Yaani sijaongea naye chochote mpaka dakika hii mwenzio.
Kweli.
Nimeshinda kuongea na mwisho wa siku simu yake imeita akapokea huyo kaondoka, sijamwambia chochote.
Basi nikajua kama kuna mapozi.
Mapoza unafanya mtu hata kukuangalia kuangalii.
Ah, acha bwana. Mimi hata sijategemea wewe.
Alafu nimechunguza, nimekuja kujua kuwa jana nimekuta kwa na mke nani yule nani Shaki.
Ho, wewe kweli?
Ndio, sasa nikutanie. Ndio sasa kule kwa mzee nani leo pale kwenye mikoshi mikoshi mingi ile.
Ah, pale.
Ndio pale nimwakuta.
Ila sasa ile fursa shoga yangu siachie.
Nimeumia lakini ila basi fanya hivyo, ongea na shemeji.
Ndio hali.
Ndio alifanya mpango, maana yule rafiki yake muda wote hapo wote. Ni rahisi yeye kumwambia.
Nadhani nitajaribu.
Sio jaribu shoga yangu, mwambie. Ah, sawa.
Nitamwambia, maana shoga yangu pale napo katoka mjini sio masiala.
Ukiangalia na ule uchebe basi mwenzio hata.
Odi. Odi. Odi.
Karibu, nani?
Asante.
Feti. Karibu ndani.
Asante.
Chelewa. Kuna aibu aibu. Ndio unaogopa? Pipi.
Shemeji,